Zilipotimu saa 10 jioni ndio wakati ambapo vituo vya kupigia kura vilikuwa vinastahili kuanza kufungwa, ile shughuli ya kuanza kura kuanza. Lakini hapa katika kituo hiki cha Stopover jimbo la Kibamba, shughuli ya kupiga kura ilikuwa bado haijaanza. Walilazimika kutulia na kuketi kando kando ya barabara wakisubiri angalau wapate fursa ile ya kupiga kura. Wafuasi wa vyama hasimu walizomeana alipofika mwaniaji ubunge wa CCM katika jimbo hilo la Kibamba, Fenella Mukangara, aliyekuwa waziri katika serikali inayoondoka ya Rais Jakaya Kikwete. Hata Bwana Kailima, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, hangeweza kuwatuliza wapiga kura alipofika katika kituo hicho saa 10:30 baada ya muda wa kupiga kura kukamilika.
Kama vifaa vimeshaletwa, tafsiri yake ni kwamba inatakiwa mmalize kupiga kura kwa nafasi ya rais, mbunge na diwani. Mimi huo ndio msimamo wangu, na kwa kweli huo ndio msimamo wa wananchi.
Sawa. Nasema hivi tumepokea msimamo wako.
Sasa tume nayo haiwezi ikaamua kana kwamba yenyewe inaamua tu.
Lakini sasa
Na ninaamini kwamba na yenyewe inafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Nasema hivi Sawa, nimekuelewa, nimekusikia, nimekuelewa vizuri sana. Sawa. Ni kwamba maamuzi ya tume ni kufanya uchaguzi wa rais na mbunge katika kata ya Saranga. Uchaguzi wa diwani umeahirishwa mpaka utakapotangazwa baadaye.
Sasa hilo wewe unasema wewe mkurugenzi.
Ndio.
Lakini mimi nakwambia msimamo wangu na msimamo wa wananchi ni kwamba hapa kura zinapigwa za nafasi ya diwani, mbunge na rais.
Nimekuelewa. Na msimamo wa tume ni kuwa hapa panapigwa kura ya rais na wabunge.
Kwa sababu mmeamua.
Ndio tume imeamua hivyo,
Kwa sababu mmeamua kufanya mambo yenu ambayo
ndio.
Kufikia saa 11 jioni shughuli ya kupiga kura haikuwa imeanza. Hata hivyo, shughuli katika baadhi ya vituo ziliendelea na kukamilika bila dosari, japo waliokosa majina kwenye sajili za kupigia kura hawakuruhusiwa kupiga kura. Seneta Moses Wetangula kutoka Kenya ni miongoni mwa wabunge walio kwenye kikosi cha waangalizi wa uchaguzi waliofika katika kituo kilichokumbwa na utata cha Kibamba. Shughuli za kuhesabiwa kwa kura katika baadhi ya vituo zilianza mwendo wa saa 10 jioni, ikiwa ni baada ya vituo hivyo kufungwa baada ya muda kukamilika. Waliofika baada ya muda huo hawakuruhusiwa kupiga kura. Awali foleni ndefu zilishuhudiwa katika vituo vingi kuanzia mwendo wa saa 11 asubuhi, huku takribani wapiga kura milioni 23 wakitarajiwa kushiriki uchaguzi huo kumchagua rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ni kwamba kikatiba ina siku 7 kuwa imetoa matokeo yote, lakini wamesema kwamba watajitahidi kuhakikisha kwamba wanatoa matokeo hayo kwa kipindi cha siku 4. Kwa hivyo kwa Mtanzania mpiga kura ana matarajio kwamba atakuwa akimjua rais wake mpya pamoja na viongozi wengine kabla ya muda wa siku 4 kukamilika. Daniel Mule, Dar es Salaam, Tanzania.